Wadau wa sekta ya madini kutoka mataifa 8 nje ya Tanzania wanatarajia kushiriki kwenye maonyesho ya 7 ya teknolojia za madini yanayofanyika kwa siku 10 mfululizo mkoani Geita. Hayo yamesemwa mapema leo na Katibu Tawala wa Mkoa wa Geita Bwana Mohamed Gombati wakati wa mahojiano maalum na Sematv.
Mwitikio ni mkubwa na mzuri. Wananchi wamejitokeza kwa wingi na tunategemea, ni matarajio yangu maonyesho haya yatafungua fursa kubwa, na ikizingatiwa falsafa ya Mheshimiwa Rais 4R ambazo amewezesha uchumi wetu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji na ufanyaji wa biashara. Tumeshirikiana na TanTrade katika maandalizi, lakini tumeshirikiana na Wizara ya Madini pamoja na taasisi zake. Kwa hiyo niwakaribishe wafanyabiashara ya madini wanaotaka kuchimba, lakini wanaotaka kupata fursa mbalimbali waweze kuhudhuria katika maonyesho haya. Tunayo makampuni makubwa ambayo yapo katika mkoa wetu, ambao kwanza kuna Geita Gold, GGML, lakini vile vile tuna kampuni ya Buckreef, lakini tunao wachimbaji ambao walikuwa wachimbaji wadogo kabisa, sasa wameanza kwenda katika uchimbaji wa kati kama Busolwa Mining, lakini tunao wachimbaji wadogo ambao wamekuwa kutokana na sera nzuri za serikali ya awamu ya sita wamepatiwa maeneo mbalimbali katika, na mkoa wa Geita ni mkoa wa kipekee. Tuna mikoa miwili ya kimadini. Tuna mkoa wa kimadini Mbogwe ambao ni Bukombe kwa wilaya ya Bukombe, Mbogwe na Nyang'hwale, lakini tuna mkoa wa madini Geita ambao ni wilaya ya Geita na Chato. Na hii ni kutokana na kwamba kwa kiwango kikubwa shughuli kubwa katika mkoa wa Geita ni uchimbaji.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chemba ya wafanyabiashara mkoa wa Geita, Mhandisi Robert Gabriel, amewataka wafanyabiashara nchini kutumia fursa ya maonyesho hayo kutanua wigo wa biashara zao na wale wanaojikita katika biashara ya madini kujifunza teknolojia muhimu na za kisasa za madini.
Na kama mnavyoona kesho tarehe 2 mwezi wa 10 yataanza rasmi maonyesho haya ya madini ambayo yatakuwa ni maonyesho ya 7 katika historia ya maonyesho haya. Na kwa mazingira ambayo yanaonekana kwa majira haya ni kwamba idadi kubwa ya waonyeshaji wameshafika kutoka ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Mwitikio umekuwa ni mkubwa mpaka wakati huu, lakini haya yamechagizwa na sera nzuri za serikali katika upande wa biashara zinazosimamiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi kama mwenyekiti wa Chemba, kwa niaba ya bodi pia nichukue nafasi hii kuwaalika tena wafanyabiashara wote walioko ndani ya mkoa wa Geita na nje ya mkoa wa Geita kuchangamkia nafasi hii kubwa na adhimu sana katika majira haya ya mwaka. Kipindi hiki tunafahamu biashara ni kuuza na kununua. Kwa hiyo katika maonyesho haya yanakutanisha biashara nyingi sana. Ukizingatia kwamba ni maonyesho ya madini, ina maana wale wachimbaji wadogo wanapata elimu, lakini wanakutana na teknolojia katika baadhi ya mabanda ya watu wenye teknolojia. Teknolojia inasaidia ufanisi, kufanya kazi ndogo lakini kwa muda mfupi, lakini kwa tija kubwa. Kwa hiyo wafanyabiashara ambao ndio walengwa watu wa madini, fursa yao hii ipo. Kwa nitoe wito kwa wachimbaji wote waliopo kanda ya Ziwa, hata Mbeya, Chunya, wachangamkia fursa ya maonyesho haya ili utendaji wao wa kazi wa bidhaa na wa biashara ya uchimbaji uwe mzuri.
Kwa upande wake, mratibu wa maonyesho hayo Bwana Charles Chacha, ambaye ni katibu tawala msaidizi viwanda, biashara na uwekezaji mkoa wa Geita, amesema takriban washiriki zaidi ya 600 wanatarajia kushiriki katika maonyesho hayo.
So, nchi 8 ambao wameshaonyesha nia ya kushiriki. Wengine sio wa sekta ya madini, wengine ni wajasiriamali kutoka nchi kama Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda. Lakini kwenye sekta ya madini vile vile tuna watu kutoka China, kutoka India, wengine wana partners wao hapa nchini, lakini wengine wanatoka moja kwa moja kwenye nchi hizo. Kwa kweli tutegemee kwamba wananchi wetu wataweza moja, kupata teknolojia mpya. Watakuwa wamejifunza sana teknolojia mpya, lakini wamekutana na wadau. Maana lingine tunalolitaka ni kupata interaction. Mtu anaweza akawa ameanza kuchimba na fedha za kuchimba, lakini hawezi kujua anapata wapi mitambo. Kwa hiyo wauzaji wa mitambo wakiwa kwenye viwanja hivi wanaweza kupata communication nao. Lakini lingine tunategemea wafanyabiashara wa kwetu watakuwa wamefanya biashara. Mpaka sasa hivi kwenye sekta ya hotelia pamoja na masuala mengine, hoteli zetu zimeshapata wateja, kwa hiyo mji umechangamka. Lakini kuna sekta kama za vyakula na vitu vya aina nyingine vitakuwa vimepata wateja. Kwa hiyo kwa muda wa hizo siku 10 tunategemea tuwe na transaction kwenye mkoa huu na viunga vyake zaidi ya bilioni 1.5.